Mnaruhusiwa. Wataishia hapo. Mnaruhusiwa.
Jambo.
Jambo, karibu katika wodi ya wazazi ambayo ina tuna ambao kwa wanawake wanaojifungulia antenatal ni chumba tibu hii wanawake waliokwisha kujifungua kwa njia ya kawaida. Hapa ni waliokwisha kujifungua kwa njia ya upasuaji. Tunapanga leba
Ndio tuna vitanda vingapi?
iko sita.
Kwa siku mnazalisha wangapi?
Inategemea na kuna siku nyingine inafika mpaka 10, 12, ndio.
Kwa siku. Na siza?
Siza wastani wa 2.
Na hii damu nyinyi mnatoa?
Tunatoa damu hapa, ila tukishachukuliwa tunaenda kupima Mbeya, then ndio.
Alafu tunaleta. Kwa hiyo hapa mna storage.
Ndio.
Capacity yenu mnaweza kustore ngapi?
Ya, tuna store capacity mpaka 100,000 kwa wakati mmoja. Ila utaratibu tuliojiwekea mkoa mzima wa Mbeya na Songwe ni kwamba 30% ya damu tunazokusanya kwenye kila halmashauri lazima iende kwenye benki ya kanda ili ya kusaidia maeneo mengine.
Kwa maeneo mengine hayo kwani hayatoki?
Inaonekana kwa sababu benki ya damu ina supply sehemu kubwa ya kanda za nyanda za juu kusini.
Kote huko nako wanakusanya. Sasa kwa nini yule anayekusanya asipewe vifaa vingine? Tutasema tu kwenye referral.
Wengine wapungue.
Twende huko. Sawa. Kwa kawaida. Au operation. Zawadi tumepewa siku ya wanawake. Unajua leo siku ya wanawake? Na wewe umemleta kababa. Sasa nakwambia siku uliozaliwa kesho yake umefanyiwa siku juzi. Haya basi zawadi wamekupa watu wa benki ya NMB.
Hongera.
Na akaunti ya mkoa. Unataka aitwe nani?
Sina maana hiyo.
Mwana wangapi?
Ishatangulia
Kwanza. Kilo ngapi?
Hongera mama.
Ana kilo? Mtoto mkubwa hivi kilo 2. Kwa nini ulifanyiwa operation? Sababu ukamfungulie na yeye akaunti benki. Sawa eh? Haya, hongera sana. Sawa. Haya, kina mama hongereni sana na mmekuja kupewa zawadi kwa sababu ya siku ya wanawake. Sawa eh? Si mnajua leo ni siku ya wanawake duniani? Eti mama unajua? Unajua eh? Na huu usije ukaumia. Mwanao amezaliwa na kilo ngapi? Wamekwambia na uzito gani? Kilo ngapi ana? Hajui. Mtoto wangapi? Wangapi? Wanne? Bado unataka mwingine? Bado unataka kuongeza mwingine?
Wa kike au wa kiume? Ni mimi.
Ni wa kike? Haya. Hongera sana. Zawadi yake.
Nenda kalete zawadi yake.
Hongera mama, mwanao ni wa kiume wa kike?
Mnyang'anya alafu amchukulie.
Haya, hii zawadi ya siku ya wanawake.
Kalete ya
Wakufulie nguo au msafi. Wamekupa watu wa benki. Kwa hiyo ukafungulie pia akaunti, sawa? Ukifungua mapema unaweka kidogo kidogo, ikifika wakati wanahitaji wa shule hela yake. Sawa eh? Haya, haya.
Hongera sana. Mwenyekiti mkali. Sio zawadi kwa sababu ya siku ya wanawake. Angalau itakusaidia. Ukirudi nyumbani. Haya, pole sana.
Jikaze basi, mkuu wa mkoa yupo.
Twende na huyu. Na wengine wataendelea. Zawadi hizi zimetoka kwa benki ya NMB na CRDB. Sawa kina mama, eh? Poleni sana.
Kwa hiyo tunamwaga zege jana. Kwa hiyo tunafanya kile wanaita kwa ajili ya
Kesho mnaanza
kwa hiyo itakuwa jengo la maabara kwa ramani ya kisasa iliyotolewa na serikali.
iliyopitishwa.
Ndio. Hapa hii ni wodi mpya ya wamama wazazi, kwa badala ya wanayo
Hii hapa hii wodi ina nani sasa.
yani hapa kuna sasa hivi tunamwaga jana, lakini ina partition nyingi. Kuna sehemu ya wodi za wanaosubiria, waliojifungua, lakini kule mwisho ile ni partition ya sehemu ambapo ni hospitali ya mama. Kwa hiyo yani hili ni
Hii hapa.
Kuna portion pia, kuna portion ya neonatal unit ambayo
jengo moja.
Ndio hiyo nilikuwa naitafuta ya watoto wachanga.
ah,
Watoto wenyewe wodi yao iko ndio ile kule chini.
Hapa sasa tunamalizia mambo kuweka hadi kwa hiyo mlango uko
Kwa
Hii ni eneo letu tu ambapo lilivyokuwa zamani kabla ya hii kutimika ilivyokuwa. Kwa hiyo eneo ambalo tunashughulika na ujenzi ni hili ambalo majengo mapya ndio itakuwa hii laboratory uliyoiona pale, itakuwepo hiyo maternity na theater.
Na theater hii imegeuzwa, yani ilitakiwa ikae hivi. Yeah.
Kwa hiyo kukamilika kwa majengo haya, kwa hiyo kutabadilisha sasa matumizi ya haya ambayo yaliyokuwepo.
Yaliyokuwepo
Kama hii maternity sasa hivi itakuja RCH, alafu theater itakuja kuwa pharmacy.
inakuwa theater inakuwa pharmacy.
Kwa hiyo na haya huku maeneo mengine ya majengo haya yatakuja kuondolewa kwa sababu yako kwenye hifadhi ya barabarani.
Barabarani. Hivi hii nani imechukua shilingi ngapi? Mochwari.
Kwenye kumalizia
Ile rehabilitation
rehabilitation kwenye milioni 14.
Ndio mheshimiwa
Kwa hiyo ilikuwa before here.
before ilikuwa hivi.
mheshimiwa ilikuwepo, kwa hiyo tumefanya.
Hii hapa
Na ofisi.
hii hapa itakuwa nursing station. Choo na bafu kwa ajili ya wagonjwa.
Mnamaliza lini? Kazi inaisha lini? Mnajenga usiku na mchana? Eh? Mnapigana? Sasa mnamaliza lini? Kwenye mapambano yenu haya mnamaliza lini? Hii vita inaisha lini eti? Foreman nani? Kati ya nyinyi mafundi. Nani mkubwa?
Mwezi wa tatu na kuweka na vifaa na nini tarehe 30 mwezi wa 4. Ndio
Uko kwenye ratiba? Uko kwenye ratiba au mna
tunakwenda vizuri. Tunakwenda vizuri. Kwa sababu kubwa ilikuwa ni kufunika, yes. Na ukiangalia maeneo yote tumeshamaliza. Hii kutoka ni na mtu ambao yuko Njombe sasa hivi ameshatangaza tunachukua kwa milioni 11.
wanafanya kazi masaa yote?
Mtu wa Nondo tayari ndio yuko njiani kwa tani 7.
Naona mnasi anahangaika na ile sahani ya chakula.
Hayupo kwa resma kweli.
Wakati habari mchukue picha anavyohangaika na sahani.
Anayekuongoza
Jamani, haya muendelee kusimamia ili tuende na wakati.
Feri.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.